Nĩ mwona mũthamaki witũ ũyũ wĩtagwo Ruto, nĩ inyuĩ mwamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Nĩ mwakena nĩoka? Unajua rais, watu wa hapa Lari walikupigia kura 100 kwa 100, na tuliwahakikishia utarudi kwa sababu wewe ni mtu ya shukurani. Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Tumekuwa na matatizo ya hii barabara za Mau Mau kwa sababu siku rais ameingia kwa kiti alikuta uchumi umezoroteka. Mulisikia nikisema pale Kasarani, hata panya alikuwa ametoroka kwa store, hakuna kitu ya kukula. Sasa mwaka moja rais ameng'ang'ana na madeni, amefaulu, amerudi kwa kiwanja. Sasa rais ako kazini na hii barabara yote itafanyiwa kazi. Nĩguo andũ aitũ, niĩ ndoka na mũthuri ũyũ ona tũkĩrutaga wĩra gũcokia ngatho tondũ nĩ mwatwĩkire wega na nĩ mũĩ ma tũtiarĩ handũ hega, ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke, ithe mũtiũĩ andũ a Nyambarĩ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Na sisi rais, tungetaka tukuhakikishie ukiwa hapa Kiambu, sisi ni watu ya msimamo. Sisi tulikuunga 100 kwa 100, na hata kama kumekuwa na matatizo ya uchumi umetatua, tungali tumesimama na wewe na tutasimama na wewe kwenda mbele. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na sisi rais, watu ya hapa mlimani tunaongeaga kitu kimoja, na tutaunga wewe mkono tukiwa sisi ni nyumba moja, tunaongea lugha moja chini ya rais wetu William Samoei Ruto. Ndwarĩkanĩra ũguo? Tũrũgame twĩ kĩndũ kĩmwe, nyũmba itũ ĩnyitane na ndĩkanae kũgayanio nĩ mũndũ, tũcirage gĩkĩ. Lakini rais, hapa Lari, kwa sababu umefika, iko factory yetu hapa ilikuwa ya nguruwe inaitwa Uplands. Na siku rais, hiyo factory ilikuwa inafanya kazi, hawa watu walikuwa matajiri. Wacha rais, mambo ikiwa mzuri, ukipanga hii mambo ya barabara, upange mambo ya maji, affordable housing, hapo mbele mwaka 2-3, uchumi ukiwa nzuri, rais, uangalie vile tunaweza fufua hii factory ya Uplands, hawa watu warudishe utajiri wao. Ya pili, rais, katika hawa watu ya Lari, hawa ni ile Wakikuyu halisi wanapenda mashamba. Walitengeneza kampuni inaitwa Odheri wa Lari na wakanunua mashamba hapa Mai Mahiu, na hiyo mashamba ikavamiwa na watu wengine, na hawa watu sasa wamepewa mashamba ingine. Rais, tungeuliza hawa watu wasaidiwe, wapate title deed ya Utheri wa Lari, wapate makao yao, wafanye biashara yao. Nitwarekanĩra andũ aitũ, nĩguo mũkwenda, nĩguo mũkwenda. Nimelete salamu ya waziri wetu Moses Kuria, ni mtoto ya Kiambu, hangeweza kufika. Rais amemtuma kazi kupanga retreat ya mawaziri ambaye tunaenda kupanga mambo ya serikali, kwa hivyo ndio hakuweza kufika. Mumekubali salamu yake? Mumekubali salamu yake? Kiama nĩ kĩrĩkũ? Kiama nĩ kĩrĩkũ? Kiama nĩ kĩrĩkũ? Kia William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩkĩo kĩama kĩanyu? Hau noho mũrĩ. Harambee! Harambee! Alafu pia ningetaka niseme hapa Kiambu, rais, tumeshukuru wewe umetupatia waziri anaitwa Moses Kuria, pia umetupatia kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni mtoto wetu. Na sisi tungetaka tuulize viongozi wa Kiambu na wananchi wa Kiambu, kama rais amepatia nyinyi kiti kama hiyo kubwa, ni kazi yenu kulinda hiyo kiti na kulinda hiyo kiongozi. Na huyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anafanya kazi bunge kusaidia rais na mimi na kusaidia serikali yetu, na tungetaka tumuunge mkono ndio aweze kufaulu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Harambee! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, Your Excellency the President, Mheshimiwa Naibu wa Rais na wabunge wenzangu na wananchi wa Lari, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni kwa hewa, nisalimieni kwa hewa. Nimukenete ni kuona President.
Wapi nduru ya President?